Natumia Raila Amolo Odinga. Vijana power. Hii kitu ya kwanza, Baba Raila Amolo Odinga, wacha kupima akili yetu. Ukiamua kucancel maandamano saa hii, watu wametoka Kisumu, watu wametoka Homa Bay, watu wametoka kila mahali. Tunaona kwa Twitter hapa ati umecancel maandamano. Ya nini? Jana walitufukuza hapa mbio, hatujafanya kitu. Hata sisi ni wakati wetu wa kulipisha. Vijana power. Vijana power. Saa hii tuko na chakula hapa tunataka kukula ndio watu walale hapa. Mnatuma hizi manini ati mmecancel maandamano. Mna cancel kama kina nani? Sisi tutaandamana. Sasa tuandamani juu tumeitwa, tunaandamana mapema sababu ya shida yenye tunapitia. Kenya kama kuna gine, hakuna matibabu yenye inayofaa, hiyo sio Kenya. Walimu wataandamana sababu hawalipwi mshahara. Madaktari wawache kutibu watu, waandamane sababu hawana pesa. Kenya bila pesa sio Kenya. Baba, usithubutu kufanya hiyo kitu yenye nasikia. Baba, usitujaribu roho yetu, usijaribu akili yetu. Tunataka maandamano, tunataka maandamano. Vijana power. Naona mtu ameleta kitu hapa kwa tweet inasema ati amecancel maandamano ya tarehe 4. Hiyo ni porojo. Porojo si porojo. Porojo si porojo. Porojo si porojo. Si tuko ready? Si tuko ready? Kesho mapema ndio best baba. Uwe imecanceliwa, iwe imekubaliwa, tutakuwa kwa barabara. Mapema saa 12 tutalala kwa hii kiwanja, tutalala na bibi zetu hapa, na hata bibi sitagusa. Hata kilala uchi karibu na mimi, nitaangalia ukuta. Ili kesho tukiwe na nguvu. Na leo naenda kukula chakula iko na bone marrow. Mshipa yangu na mfupa yangu ikuwe na nguvu. Baba, usitujaribu. Hapana jaribu wa Kenya bwana. Tunaenda maandamano mapema saa 12 na turudi nyumbani. Tunaenda maandamano, mambo ni mbili. Watu uwe ama watupee haki yetu. Wafu tuingie State House ama watupee haki yetu. Kifo ni lazima, hata wenye wanatuua watakufa. William Ruto ukituua, hata we utakufa. Moi alikuwa dikteta, alikufa. Kibaki alikuwa analala kwa State House, alikufa. Kenyatta pia alikufa. Hata uwe unachungwa na maaskari 10,000, utakufa katikati yao, askari watanichunga mimi. Vijana power.
Power!
Vijana power.
Power!
Vijana power.
Power!
Hii ni ujumbe yangu ya mwisho. Baba Raila Amolo Odinga, hapana ogopa hao watu. Hapana ogopa baba. Wakikurushia risasi, mimi nitakuwa bulletproof. Nitaruka hapo Tangla. Hii nigonge niue. Wakirusha ingine, Umoshwada watachukua hiyo. Wakirusha ingine, wakina songa songa. Wakirusha ingine, Okanga naye ni muoga, tuwezi sema mambo yake. Wakirusha ingine, Gausha anachukua hiyo. Na tunasema hivi, Wakenya, si lazima Raila Amolo Odinga aite maandamano. Sio lazima Raila Amolo Odinga atuambie tuende maandamano. Kila mtu afanye maandamano kulingana na shida yenye wewe unapitia. Uko na mabarua ya shule umeweka, unawekelea kwa kichwa asubuhi ukienda. Uko na bibi mwenye azai, kuna matibabu unafaa upeleke azae. Huwezi ifikisha hiyo matibabu sababu serikali ya Ruto imekatalia pesa. Ruto akiwa mgonjwa anapelekwa England. Gachagua akiwa mgonjwa anapelekwa England. Na sisi tukiwa wagonjwa tunapelekwa Mama Lucy, mahali hata kitanda hakuna, mahali hata chakula ya wagonjwa manases wanakula. Manases wako njaa kuliko sisi. Mimi ni mgonjwa na ukipelekwa uone nurse ama daktari, daktari ni mgonjwa kukuliko. Unaamka tu umepona kwa jina la Yesu. Ukishika upelekwe cell, wewe ni mhalifu, na ukiingia pale polisi anakaa mhalifu kukuliko. Sasa unaibidi unakubali tu kesi, nimekubali. Sasa baba, hii ni ombi langu. Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba, tunakuomba usitujaribu. Maandamano ikuwe maandamano, maandamano ikuwe kesho. Jana tuliwakula home and away, tulipiga ndani tukatoa, tukapiga ndani tukatoa. Kesho ikuwe kesho baba. Asanteni sana.